Kaboka, karibu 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 sana. Na mbona sasa unalia sababu sita iko wapi? Mbona unaingia kwa nyumba kama umekasirika na unakula kama mandazi unalia?
Si ni ticha wetu wa Kiswahili alinichapa.
Mwalimu alikusabia sinda gani?
Si amenichapa juu ya ile homework yenye ulikuwa unanionyesha jana ya Kiswahili.
Huyo mwalimu wenyu ndio kwa sababu amekonda hivyo nitawamelilie nyololo. Sasa sababu ya kukuchapa ni kwa sababu ya kuanguka homework. Hakwende huko. Huyo mwalimu wenyu hata sijawahi kuambia nilisomanga na yeye. Hata hakuwa sopia, hakuna kitu alikuwa anasikanisa. Ilibidi kwa sababu kwa walikuwa na pesa, akanunuliwa mtihani akaivia. Kuna kitu alikuwa anasikanisa. Sasa amekusabia nini? Kwani lazima uwate kila kitu? La kwani si ni ile tu vile nilikuonyesha. Na hata vile sitima inapotea kwa sababu nyumba iko na mwanaume ambaye anashughulika. Karibu. Sasa mwalimu amekupikia makosa gani? Si hii kwani ulikuwa unafaa kuandika aje? Si ndio hii umeandika? Wewe na wewe kwa ndo komoti ya mwana. Si nilikwambia uandike 21.
Funke! Funke
21. Wewe umeandika 21. Nilikuambia 21.
Si nilikuwa naandika venye ulikuwa unaniambia vile ulikuwa unaisema.
Sasa kwa nini unafikiria unaandika vile mimi ninatamka maneno na unajua vile inafaa kuandikwa? Hii nayo ukaandika 40. 40 ni nini? 47. Wendo huwa we kulukulu wa mwana. Hii nayo ni nini? Ukaandika 90 na nunge. 90 na nini ni na nunge? Si
My Lord.
ainga ukwati wanaweza na mbokosa ni ya. Hii ukaandika 90 na nunge. Hata mimi ningekuwa mwalimu afadhali ningekupika.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of
Hii nayo unakanusa. Unasema mtoto wa jirani asivangi. Unajua yeye mtoto wa jirani asivangi. Huyo mwalimu anavaa kukuyapa kabisa. Huyo mwalimu ukayaza mwalimu ni stingy, hawezi nunua nguo za kupendeza. Unaona hii ni maneno yako unajitilia.
Lakini mami, si ni uliniambia huyu mwalimu ni stingy, unamjua hawezi jibuyia nguo mpya.
Jamani, si wewe ndio unasoma, wewe ndio unajua ile majibu inafaa. Ukiona inakupea majibu ambayo iko incorrect, unaweza ukacorrect. Hii nayo ingine tena tunasema mchungaji hana gari kwa sababu ni sisi waumini tunafaa kumchangia na bado hatujamu. Yaani mimi ninalipa school fees yangu, nauza ng'ombe zangu, ninaenda kusomesa ng'ombe ingine.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?